Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ray Talks Pro Network, karibu katika kipindi cha dini na jamii, kipindi ambacho kinakuletea wewe mfuatiliaji wetu elimu ya dini yoyote ambayo katika imani yako unaifuatilia. Leo tumepata ugeni mkubwa kweli kweli, tuko na Sheikh Sharif Said John ambaye tutakuwa naye katika studio za Ray Talks Pro Network leo. Kwa historia fupi kwa wewe ambaye unatufuatilia, Sheikh Sharif Said John yeye bana alisilimu akiwa na miaka 3. Alizaliwa akiwa na imani ya dini ya Kikristo, lakini akasilimu mara baada ya kufikisha miaka 3. Lakini pia elimu yake amesoma South Africa, lakini pia yuko vizuri pia kwenye masaal ya dua. Katika viongozi ambao wamefanikiwa kuwafanyia dua ni rais wa Malawi akiwa na miaka 9, lakini pia rais wa Mozambique akiwa na miaka 11, lakini pia ni miongoni mwa watu waliopata bahati ya kufanyia dua msikiti wa Gaddafi pale Dodoma kabla ya kuwa vile ambavyo upo hivi sasa. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, asante. Naam.
Asante. Kwa mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia hivi sasa, mada yetu leo itahusiana na masuala mazima ya imani. Sheikh, watu wamekuwa na imani nyingi kweli kweli, imani za pete, wako wana imani katika majini na majoka. Hivi vitu vinaweza kuwapatia hela, vinaweza kuwapatia utajiri. Katika dini ya Kiislamu imani hizi zipoje, Sheikh?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunamshukuru Mungu, rehma na amani ziende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu ni dini iliyokamilika.
Tayyib.
Uislamu ni dini isiyokuwa na makando kando. Hivyo vimeelezwa katika Qur'ani, hata katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu taala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Tunapokuja katika swala la mali, mtu kupata mali na kupata utajiri, Mwenyezi Mungu ameshaweka wazi, yeye ndo anayetoa riziki, yeye ndiye anayemtajirisha mtu na yeye ndiye anampa mtu umaskini.
Sahihi.
Hakuna tajiri mjanja wala maskini mjinga. Aliyepata amepata kwa sababu Mungu ametaka apate, aliyekosa amekosa kwa sababu Mungu ametaka akose.
Naam.
Na si kwamba kufanya kazi kwa nguvu sana ndiyo kupata sana, au kuwa na maarifa mengi sana ndiyo kupata sana. Kuna watu wana maarifa zaidi hata ya wale waliokuwa na utajiri lakini hawajapata, na kuna matajiri hawana maarifa yoyote.
Tayyib.
Binafsi nawafahamu na nawajua, hawana maarifa yoyote. Kuna tajiri marehemu sasa hivi alikuwa anaishi pale Ilala Sharif Shamba, saini yake alikuwa anatia dole gumba, hata kutia saini ile hawezi, lakini alikuwa ni tajiri. Miaka ya 90 tunazungumzia, waliowahi kuishi maeneo ya Sharif Shamba watakumbuka. Alikuwa ni tajiri, Ilala mzima ikimuona inatetemeka kutokana na utajiri wake. Sasa kupata mali kwa njia zisizo sahihi, zisizoainishwa katika Qur'ani na Sunna, automatically tunaingia katika ushirikina. Hili ni somo pana sana, na naomba dakika chache nilielezee kwa marefu na mapana kwa faida ya walio wengi.
Naam. Karibu Sheikh.
Mwenyezi Mungu ndiyo anayetoa utajiri.
Tayyib.
Utajiri huo unaopatikana kwa njia ya kufanya kazi au kufanya biashara. Utajiri unaopatikana kwa njia ya kutumia majini, kwa njia ya kutumia pete, si utajiri halali. Narudia tena, sio utajiri halali. Swali jepesi, duniani means of transaction tunatumia pesa, sawa sawa.
Naam.
Ili yule jini akuletee wewe pesa, yeye anazitoa wapi?
Ni swali.
Katika ulimwengu wa kijini, means of transaction sio hizi noti tunazotumia, 10,000 dola, sijui pounds, sijui, hakuna. Wale wana namna yao wanavyoendesha maisha yao. Sasa ili jini huyu akuletee wewe pesa, yeye anazitoa wapi? Kwamba umelala umeamka asubuhi, hatukatai kwamba hayo mambo hayapo, yapo, ila sio katika dini yetu, katika imani za kishirikina. Umelala umeamka, umekuta chini ya mto wako kuna maburungutu ya pesa, jini kayaleta, kayatoa wapi? Kaenda kuiba. Sasa equation hapo iko wazi kabisa, kaiba. Kuiba ni halali? Tunajiaminisha kwamba ama baadhi ya watu wanajiaminisha Ya kwamba unaweza ukamtumia jini kama vile unavyomtumia binadamu. Kama swala hilo lingekuwepo na limethibiti vizuri bila ya makandokando yoyote, tungeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia, tungeona maswahaba wanatumia. Kuna kanuni baadhi ya watu nimeona, nimesikia mambo haya nayaona mitandaoni, wanasema atarku la yani tahrim, kwamba eti kwa sababu Mtume hakufanya haimaanishi ni haramu. Wewe unao uwezo wa kutumia majini yakakuletea pesa, yakakulinda, yakaenda yakavuta faili mahakamani ambalo labda lilikuwa sijui upatiwe hukumu ya kufungwa kifungo cha maisha, lile faili likavutwa likapotezwa. Unao uwezo wa majini wa kukufanyia mambo yote haya. Kiumbe bora katika ulimwengu huu kuwahi kutokea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye mwongozo wetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah amesema kwamba Muhammad ndiye kiongozi wetu na ndiye example ya sisi kuweza kumfuata. Wapi Mtume alitumia majini? Mtume alikutana na changamoto nyingi. Alienda katika vita vya Uhud kupigana mpaka Mtume mwenyewe akapata majeraha.
Naam.
Makafiri walimshambulia mpaka Mtume, waliwazunguka wakamshambulia mpaka Mtume akapata majeraha. Hivi katika mazingira haya Mtume huyu alishindwa nini kuwaita wale majini kwamba jamani, mimi ni mtume wa Mungu, nataka niwatume nyinyi mkanifanyie kazi ya Mungu, badala ya kuwapeleka hawa maswahaba wakachinjwa vichwa vyao pale uwanjani, nyinyi nendeni. Singefaa?
Ingefaa.
Au kulikuwa na tatizo katika hilo? Majini wanaenda kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kulikuwa na dhambi katika hilo?
Hapana.
Kwa nini mtume aliacha? Tuseme kwamba ndo alikuwa hajui, alikuwa hana maarifa? Katika vita vya Karbala, vita vya mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Imamu Hussein, mpaka anauawa tena kikatili yeye na familia yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ana nafasi yake peponi.
Sallallahu alaihi
Si swahaba tu, ni swahaba ambaye ana bloodline inayorun katika damu yake ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
wasallam.
Kwa nini hakuwaita hao majini wamsaidie jamani? Kwamba jamani, nimeshazingirwa na maadui, mtoto wangu alikuwa na kitoto kichanga kikapigwa mshale mbele yake.
Sheikh, umeeleza vizuri sana hapa katika masail haya ya imani, lakini jambo la kushangaza ni kuwa wanaotoa hizi pete, wanaotoa haya majini ni mashekh, lakini pia si mashekhe tu, ni mashehe ambao wanaaminiwa sana.
Nakuja huko, nakuja huko, nakuja huko, namalizia hiki kisa cha Karbala.
Naam. Sawa.
Imam Hussein na mwanaye, mtoto wake mchanga anapigwa mshale, anakufa katika mikono yake, damu zinabubujika, ameshazingirwa na maadui, hana msaada wowote. Alishindwa nini kuwaita majini wamtetee? Kama hayo majini kweli yapo na wanaweza kufanya hiyo kazi ya kheri, alishindwa nini? Hakufanya hilo jambo. Au majini hawa wenzetu wenye nayo kazi yao ni kuwatafutia hela tu? Ina maana majini hawa hawezi kufanya kazi nyingine zaidi ya kuleta pesa? Sasa kuna baadhi ya mambo tunayafanya hasa sisi viongozi wa dini yanayotuletea taswira mpya katika jamii. Waislamu tuonekane sisi ni wafuga majini, Waislamu tuonekane sisi yani taswira ambayo si nzuri katika. Kama hayo majini yanaweza kuleta hizo mali na kuleta hizo pesa, ya nini kufanya kazi? Ya nini tutaabike? Ya nini mtu aende akabebe zege mchana kutwa? Kwa nini sikae tu nyumbani kwangu nikaambia majini yaniletee hizo pesa? Hao hao mashekhe wanaosema kwamba sijui yapo majini yanayoweza kuleta pesa, hao hao mashekhe ndio wanaochangisha kunapokuwa na tukio la Kiislamu, midahalo ama mambo mengine. Kwa nini wasiyatume hayo majini au hizo pete zao zikawaletea hizo pesa na kukamilisha huo mchakato?
Zikakamilisha.
Kwa nini wachangishe Waislamu dhaifu dhalili? Hao hao mashekhe wanaoamini kwamba pete sijui zinaleta mali, zinaleta utajiri. Ukitaka tiba ukienda kwake lazima utoe pesa. Ya nini utoe pesa kama yeye anayo majini, anazo pete ambazo zinaweza zikamletea mali na utajiri? Kwa nini asikusaidie tu wewe kwa sababu majini yanaleta hela? Sijui unaelewa pointi yangu vizuri?
Nakuelewa Sheikh.
Kwa hiyo kuna mambo tuna mashehe tunayapeleka katika jamii, lakini hasara yake ni kubwa kuliko faida. Sijui ni kwa nia gani, Sijui ni kwa lengo gani. Mimi nasema haya sio kwa lengo la kumshuti mtu yeyote, hasha wakalla, Mwenyezi Mungu shahidi. Nasema haya kwa mujibu wa sheria zetu za Kiislamu. Anayetoa mali ni Mwenyezi Mungu, sio majini. Anayetoa mali ni Mwenyezi Mungu, sio majini. Nimepata kuona katika hao hao wanaozungumzia sijui majini sijui nini, mmoja ya video zake kwamba naye ana mabodyguard wanaomlinda. Sasa wewe tayari una majini, tayari una pete zinazoweza sijui kufanya unachokitaka. Hao mabodyguard wa kazi gani? Kwa nini usitumie viumbe wakawa wanakulinda wewe kila unapokwenda? Kwa sababu viumbe wale wako very mobile, wanaweza wakaenda na kurudi in a split second, kuliko hawa mabodyguard ambao wakienda mbele nyuma hawaoni. Kwa nini usitumie hayo majini yakawa yanakulinda kila unapokwenda wewe, kwamba hakuna mbaya yote anaweza akakudhuru? Kwa nini mabodyguard? Kwa mambo mengine ni mipango tu, mimi niseme maal asafi shadid kwamba baadhi ya mipango, unajua mjini hapa kuna njia nyingi za kutafuta riziki, na vijana wanasema mjini mipango, mjini akili, nguvu kijijini. Kwa mambo mengine ambayo huwa yanatokea ni mipango tu ya watu, namna ya kutengeneza chaneli za kutafuta riziki, kupata ugali ili maisha yapate kwenda. Lakini swala la mali, sijui majini wanaweza katika Uislamu kishirikina itawezekana, kwa sababu ni ushirikina, kwa sababu ni uchawi, wanajua wenyewe wanafanyaje. Lakini unapokuja katika dini, kwa mujibu wa sheria zetu za kidini, kwanza tumeambiwa tufanye kazi. Allah anasema katika sura Al-Jumu'ah, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi, fanyeni kazi.
Naam.
Kama Mwenyezi Mungu yeye ndiye alotumba sisi na ameyaumba hayo majini, kwa nini asingesema waja wangu, kwa nini mpate tabu? Kaeni, ninao viumbe ambao mkisema nao watawaletea mnachotaka. Kasema fanyeni kazi. Kanuni inasema manjadda wajada, anayefanya kazi kwa bidii ndiye atakayepata.
Unapata.
Kwa hivyo mengine haya ni mipango. Jamani, nasikitika kulisema hili na nasema haya kwa kutetea Uislamu, kuitetea dini yangu, isije ikaonekana ikaaminika huko nje kwa wenzetu wasiokuwa Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya majini, ukiingia katika Uislamu lazima upewe majini. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini iliyonyooka, ni dini iliyosimama, ni dini yenye misingi madhubuti. Ukitaka mali za majini, waganga wa kienyeji wapo, nenda huko ukautafute huo ushirikina, upate hizo mali za majini zenye masharti. Hiyo siwezi nikakuingilia kwa sababu ni maamuzi yako na kila mtu ana maamuzi yake. Lakini tukitaka kurudi katika Uislamu, hayo mambo hayapo.
Sheikh, majini yamekuwa yakinasibishwa sana na dini ya Kiislamu. Mashekhe wengi tumeona wakifanya hizi kazi, wengine wakiitem kama rukia, lakini wako huko katika shirki. Ukiwa kama mtu ambaye pia unafanya hizi dua, una neno gani la kuambia Waislamu?
Hicho nacho ni kipengele kipana. Labda niseme katika engo hiyo ni kwa sababu Uislamu ndiyo dini pekee iliyofundisha namna ya kupambana na majini waovu na wakasalimu amri.
Naam.
Na ndio maana kuna visomo maalum, mfano wake ni visomo vya ruqya.
Tayyib.
Kuna baadhi ya majini waovu wanawavamia wanadamu na kuwasababishia madhara, wenzetu wanaita mapepo, mtu anapandisha na kadhalika.
Tayyib.
Sasa nini tiba yake? Nini kifanyike ili sisi wanadamu tuwe salama na shari za hao majini waovu? Ndio tumefundishwa kisheria nini cha kusoma, nini cha kufanya, cha kupambana na hao majini waovu ili watuache salama, ikibidi warudi katika ulimwengu wao. Na ndio maana sasa baadhi ya watu hutafsiri kama Uislamu unanasibishwa sana na majini lakini haiko hivyo. Sio kwamba Uislamu una mfungamano wote na majini. Of course kuna majini wema, lakini wapo katika ulimwengu wao kama vile ambavyo sisi tupo katika ulimwengu wetu. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu, na nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu, ya kwamba Mwenyezi Mungu alipotuumba wanadamu au alipoumba viumbe, amekipa kila kiumbe ulimwengu wake. Malaika amewaumba akawapa ulimwengu wao, hauingiliani na ulimwengu wa wanadamu.
Tayyib.
Hapo ulipo wewe una malaika wawili, Raqibun wa atid, Qur'ani inasema wa kulia anaandika mema, wa kushoto anaandika maovu, lakini hujawahi kuwaona wala kuwasikia, lakini wenyewe wanakuona na wanajua kila unachokifanya. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka barrier kwamba hawa wanaishi katika ulimwengu wao, hawapaswi kutrespass kutoka katika ulimwengu wao kuja katika ulimwengu wa wanadamu. Majini Mwenyezi Mungu amewaumba akawapa ulimwengu wao, huko chini ya bahari, mapangoni, katika miti mikubwa na kadhalika. Hawapaswi majini wale kutrespass kuja katika ulimwengu wa wanadamu, kama vile ambavyo wanadamu hatupaswi kutoka katika ulimwengu huu na kuingia katika ulimwengu wa majini. Kitengo cha jini kutoka katika ulimwengu wake akaja katika ulimwengu wa wanadamu, maanake huyu tayari ameshavunja sheria, huyu ni mvamizi, hapaswi kuishi katika ulimwengu huu. Ndo hapa inapokuja ile mada, baadhi ya watu kujiaminisha kwamba mimi nina maruhani.
Ndiyo.
Maruhani wangu mimi ni wazuri bwana, wananilinda maruhani wangu, wananiamrisha kuswali maruhani wangu.
Wananilinda.
Maruhani hawa nikitoka kichwa wazi, kichwa kinauma, siku hiyo sipati hela, sipati riski. Maruhani wangu hawa hawapaswi kutolea. Ule ni uongo, ule ni uongo, tusidanganyike. Kungelikuwepo na hao maruhani wema, manabii, maswahaba wangekuwa nao. Sahaba gani aliwahi kupandisha akasema mimi ruhani wangu huyu ni mwema na ananiongoza katika kheri?
Hakuna.
Sisi tuna wema gani kuwazidi maswahaba mpaka maruhani hao waje watuvae sisi? Zile ni bla bla za mashaitani kutengeneza mazingira za kuendelea kuwepo na kuishi katika mwili wa mwanadamu ili akuendeshe anavyotaka yeye, kwa sababu mwisho wa siku majini ya namna ile huaga yanaanza kudai vitu, yanaanza kudai mambo, yanaanza kuleta masharti, yanakuaminisha wewe kuitoa imani yako kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini kwamba mimi nina majini wanaonilinda.
Sheikh, umeongea vizuri sana katika mada ya pete, nadhani hata anayetufuatilia amepata elimu ya kutosha sana. Kwa kumalizia tu Sheikh, kuna suala zima la pete ambalo huwa mara nyingi Waislamu wanapendelea sana kuvaa pete, lakini pia masheikh hasa wale ambao wanafanya hivi visomo vya ruqya huwa wanavaa sana pete.
Na
Uhusiano wa pete na masheikh, uhusiano wa pete na Uislamu ipoje katika dini ya Kiislamu?
kuvaa pete kwanza ni sunna, hata mimi nayo pete ni sunna, miongoni za sunna za Bwana Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam, na wala si dhambi, si dhambi hilo, halina shaka kabisa.
Tayyib. Sallallahu alaihi
Unaweza ukavaa pete utakavyo, hiyo ni sunna.
wasallam.
Kuvaa pete kuamini ya kwamba pete hii ndiyo inanilinda, kuvaa pete kuamini ya kwamba pete hii ndiyo itaniletea bahati, kuvaa pete kuamini ya kwamba pete hii ndiyo itaniletea utajiri, kuvaa pete kuamini ya kwamba pete hii ndiyo ina nguvu, ninapomfanyia mtu tiba, basi nguvu ya pete hii ndiyo inayotibu.
Tamsaidia.
Hiyo ni shirki.
Tayyib.
Hilo nitalisema wazi na popote pale, hiyo ni shirki. Iandikwe pete hiyo itakachoandikwa, iandikwe sijui jina la Mwenyezi Mungu, iandikwe sijui huruful muqattaati, kama vile ambavyo baadhi ya watu husema, kutafuta namna ya kulitengeneza jambo, kulihalalisha jambo, iandikwe si vyovyote vile.
Kulihalalisha.
Kwani hirizi, baadhi ya watu kwenye hirizi si wanaandika Ayatul Kursi? Kwa nini Mtume akasema man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, atakayevaa hirizi amekufuru? Baadhi ya watu katika hirizi anaandika Ayatul Kursi, lakini tumekatazwa kuvaa hirizi japo imeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu. Kwa vyovyote itakavyoandikwa pete hiyo, kuivaa ukiwa unaamini kwamba bila ya hii mimi siendi, hiyo ni shirki. Kuna kisa cha Nabii Suleiman ambacho nacho nimesikia kikisemwa. Nabii Suleiman, khatamu Suleiman, kwamba alikuwa ana pete yake na pete ile ilikuwa ikimfanya awe na nguvu ya kutawala majini. Pete ile sijui Nabii Suleiman alikuwa, kuna siku alienda chooni akaivua akaiweka pahala, jini akaipitia. Jini alivyoipitia pete ile, jini yule ndo akawa na nguvu, akawa yeye ndio mtawala na mfalme. Nabii Suleiman akarudi katika umaskini, akawa anapaa samaki. Hivi ni visa vya kutungwa. Hii ni qasasul yahudiya, visa vya Kiyahudi vya kutengenezwa. Nabii Suleiman alikuwa ni mtume, na ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu alishampa uwezo huo wa kipekee.
Tayyib.
Nabii Suleiman hakutegemea pete maisha yake yote.
Ile khatamu Suleimani, kazi ya kwanza, kama watu walikuwa hawajui, ilikuwa ikitumika kama muhuri. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pete yake ilikuwa imeandikwa hapa juu katika kito chake Muhammadur Rasulullah. Kweli ilikuwa ikitumika kama muhuri kabla hii mihuri ya kisasa kuundwa. Ikishaandikwa barua, Mtume ndo anagonga muhuri katika hiyo barua kwa kutumia pete. Sasa ile sijui Nabii Suleimani alipopoteza ile pete akarudi chini, akawa maskini, akawa anapaa samaki, sijui yale ni matukio ya kutungwa. Kitabu kilichoripoti sijui tukio hilo hakina ithbati yoyote. Ni watu tu walikaa wakati. Mwenyezi Mungu hawezi akaruhusu mtume wake apitie idhilali ya namna hiyo. Sijui unaeleweka vizuri?
Nakuelewa vizuri tu.
Unanipata vizuri? Kwa hivyo kuvaa pete ni sunna, wala haina shida, wala ila ukivaa pete kuamini kwamba bila pete hii mimi sipati hela, au bila pete hii hakuna wa kunilinda, moja kwa moja unakuwa umeingia katika shirki.
Kwa hiyo kwenye pete itazingatia sana nia, kwamba naivaa nia yangu labda ni urembo au navaa kwa sunna. Lakini umezungumzia pete zenye majina juu kwenye kichwa, lakini pete zenye jina la Muhammad, kuna pete zenye jina la Allah. Kwenye kisa cha Nabii Suleimani hasa hicho cha kutungwa kinaonyesha alivua pete kipindi anaingia chooni. Hizi pete zenye majina hasa la Allah, Muhammad, ni vyema kuingia nazo chooni?
Hilo ni jambo ambalo lipo wazi. Kama pete yako ina jina la Allah au aya yote ya Qur'ani, kwa sababu zipo pete zinaandikwa mpaka aya za Qur'ani, hatupaswi kuingia nazo chooni.
Sahihi.
Hatupaswi kuingia nazo chooni. Ukitaka kuingia chooni, ivue, iweke pahala, mpe mtu akushikie, ingia chooni. Na hilo ni jambo ambalo lipo wazi, halina shaka ndani yake.
Asante. Sasa tukirejea tena, tumemaliza kwenye pete, lakini kuna hili ambalo linaendelea sasa hivi kwamba nyoka naye huwa analeta mali. Pia tumeona katika mitandao ya kijamii yupo dada, japo tuliambiwa kwamba haikuwa kweli, lakini wapo watu wanaoamini katika nyoka ambao wanawaletea mali. Mbaya zaidi huwa wanapewa hadi masharti ya kufanya naye mapenzi. Hili limekaaje katika dini ya Kiislamu?
Mungu ni wa ajabu sana, na siku zote haki inajisemeaga yenyewe.
Sahihi.
Mimi niliona lile tukio la yule dada kudai kwamba anaishi na nyoka ndani. Hasa kabla ya yule, kuna nyingine nilionaga mtu anaishi katika jeneza. Ilikuwa sijui Kigamboni, sijui wapi, kama mtakumbuka. Na yenyewe ile trend, yule alikuwa ni mwanaume kwamba yeye analala katika jeneza na nyumba kubwa, lakini anaishi peke yake mpaka ndugu wanaogopa kumtembelea. Baadaye yule dada nikaja nikaona tena kaitwa sijui na mheshimiwa waziri, akaanza kujieleza ile haikuwa kweli, pale nilikuwa natengeneza content ili kuweza kupata viewers na likes na comments, lakini sio tukio la kweli, mimi sina utajiri huo. Niliona ilipostiwa na mheshimiwa waziri, nadhani alikuwa ni Waziri Gwajima, mama yetu Waziri Gwajima, alimuita yule dada na kufanya naye mahojiano na akakiri kwamba lile tukio halikuwa la kweli.
La kweli.
Kwa hiyo narudi tena kule kule kama nilikokuwa nikisema kwamba mjini hapa kuna mipango mingi na watu wana njia nyingi za kutafuta pesa na watu wana njia nyingi za kuvutia watu ili wawapate. Hata kabla ya huyo dada, kuna kipindi fulani zilitrendi sana, linatengenezwa tukio kama mtu kafumaniwa na mume wa mtu, halafu yule mwanamke aliyefumaniwa unaona wanasema kageuzwa, miguu yake imegeuzwa kama kuwa ya ng'ombe. Wanatengeneza, unaona kuna kwato pale chini na nyuma huku kuna mkia kama unacheza cheza, kwamba huyu sijui kafumaniwa na mume wa mtu na mwenyewe kaenda kwa mganga kamgeuza kuwa ng'ombe, ndo amekuja hapa kwa mipango shekhe.
Na unacheza kabisa.
Mipango ya watu kutafuta pesa, kwamba wavutie nyinyi kwamba ala, kumbe yupo mganga anaweza kumkomesha mchepuko wa mume wangu, nami niende.
Sahihi.
Ndio ukienda kule na unamaliziwa kabisa. Kwa yote ile ni mipango tu ya watu kwa ajili ya kutafuta riziki. Of course zipo mali za kishirikina. Za kishirikina, sio katika njia ya dini ya Kiislamu. Tunazungumzia ushirikina kama ushirikina. Wanakuaga na masharti yao mabaya sana, mabovu sana, lakini sio mali zenye baraka, jambo la kwanza. Pili, sio mali zinazoweza kurithishwa.
Kwa maana mwenye mali akifa anakufa na mali zake. Tumeshashuhudia hayo matukio. Wale wote ambao huwa wanaenda katika njia za kishirikina kutafuta utajiri wa mali za kishirikina, kwanza hazina baraka. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu kama kichaa lakini ana magorofa. Hata kanda mbili zake ni Simba na Yanga, lakini ana magorofa. Hali vizuri, havai vizuri, halali pazuri, lakini ana magorofa. Mali ile haina baraka, kwa sababu ni ushirikina na uchawi ndio uliotumika. Washatoa makafara mengi mabaya na maovu kwa ajili ya kupata hiyo mali. Lakini pili, mali zile hazirithishi. Kwa maana wewe ukiwa na watoto, wewe ukifa, watoto wako watabaki maskini, tena watakuwa maskini zaidi ya wewe ulivyokuwa maskini. Ndio tatizo la zile mali. Sasa kwenye ushirikina mambo mengi yanawezekana, lakini tunazungumzia kwenye ushirikina, sio katika sheria yetu na dini yetu. Kwenye dini yetu hayo mambo hayapo.
Wanaotumia majoka kama ulinzi, mimi makuzi yangu yamekulia sana Tanga. Wapo wazee ambao wakwambia ili shamba lako lilindwe nitakuwekea nyoka, na ni kweli analinda.
Sasa yule anakuwa sio nyoka, yule ni kiumbe aliyevaa umbile la nyoka.
Sahihi.
Yule ni jini anatengenezwa, lakini ili wewe umuone anavaa umbile la nyoka. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Yule si nyoka kama nyoka. Nyoka kama nyoka, wewe unawezaje kuongea naye? Nenda sehemu fulani kanilindie kitu fulani, utaweza?
Na
Wao wana lugha zao na wewe una lugha yako.
cha kustaajabisha Sheikh, nyoka huyu pindi unapoingia shambani kwako lazima upige hodi. Kama wewe utashindwa kupiga hodi na wewe anakugeuka.
Na wewe anakugeuka. Yule ni kiumbe kawekwa, yule ni jini kaitwa, akapewa mkataba, akaingia makubaliano na yule aliyemuita aende akafanya ile kazi kwa muda fulani, na zawadi yake itakuwa jambo fulani. Mambo ya kishirikina.
Sheikh, kwa kumalizia, kwa elimu ambayo upo nayo, wapo watu wanayafuga majini.
Ndio, ni kweli.
Ni kweli si kweli? Na unawezaje kukaa na kiumbe wa namna hiyo ambaye kwa darasa dogo ambalo umelitoa hapo mwanzo umetueleza ni watu, ni viumbe ambao hawakupaswa kuwa katika ulimwengu huu, lakini wapo katika ulimwengu huu.
Ulimwengu wetu.
Unawezaje kumcontrol kiumbe ambaye ametoka katika ulimwengu mwingine amekuja katika ulimwengu huu na unamtumia kwa matumizi yako ambayo wewe unayataka kuyatumia?
Ili uweze kumfuga jini lazima kuwepo na makubaliano baina yako wewe na huyo jini.
Sahihi.
Majini ni viumbe wenye akili timamu. Mungu amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
La Sahihi.
Mwenyezi Mungu alipotuamrisha sisi kufanya ibada na kuacha maasi, ndivyo hivyo hivyo majini nao wanaamrishwa kufanya ibada na kuacha maasi.
Sahihi.
Mungu hawezi kuamrisha kiumbe ambacho hakina akili na ufahamu kiache maasi, na ndio maana wanyama hawana hisabu, ndege hawana hisabu, kwa sababu hawana ufahamu. Sisi na majini tuna ufahamu. Mimi na wewe tutakaposimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhojiwa juu ya matendo yetu, na majini nao watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhojiwa juu ya matendo yao. Katika majini kuna jamii mbalimbali. Kuna jamii ya watu wema, majini wema, kuna jamii ya majini waovu, kama hivi ambavyo tupo wanadamu. Ili uweze kumtuma jini akafanye kazi yako, kunakuwa na makubaliano baina yako wewe mwanadamu na yule jini. Jini ambaye anaweza kuitwa akatumwa akafanye kazi fulani, kwanza anakuwa ni jini muovu. Anakuwa ni jini muovu. Jini muovu huyu unapomuita, kwanza lazima ufanye kafara. Na miongoni mwa kafara zinazofanyika ni masuala ya kichawi. Lazima kuwa kuna vitu katikati hapa vinafanywa, havipendezi tu kuvisema katika media, lakini kuna vitu katikati huwa vinafanywa ili jini yule aitikie wito wako, aje akubaliane na wewe kuingia huo mkataba, akafanye kazi husika unayotaka kumtuma kwenda kuifanya. Na unapofanya jambo la namna hii, tayari wewe unakuwa ushavuka mipaka ya Kiislamu, mipaka ya dini yetu ya Kiislamu. Unamhitaji huyu jini ili akufanyie nini ambacho wewe mwenyewe huwezi kufanya, ambacho huwezi ukamwomba Mungu akakufanyia? Kitu gani cha ajabu unachokitaka kutoka kwa huyu jini akufanyie wewe ambacho wewe mwenyewe huwezi kufanya, binadamu hawezi kufanya, Mungu huwezi ukamwomba akakufanyia? Maana bila shaka kuna vitu vya ziada ambavyo wewe utahitaji jini huyu akufanyie.
Sasa utaingia katika hizo kafara za kishirikina za kichawi, na uchawi ni ukafiri.
Sahihi.
Uchawi ni dhambi kubwa, ni minal kabair. Inna shirka la dhulmun adhim, Allah amesema. Ili uweze kuingia mikataba na huyo jini ni lazima uingie katika hayo makubaliano, lazima ufanye hayo masuala ya kichawi, mambo mbalimbali, ndio jini yule awe mtiifu kwako, akusikilize, afanye lile unalotaka. Hii ni tofauti na Mfalme Suleiman. Tusijilinganishe sisi na Nabiullahi Suleiman. Yule alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule ni nabii ambaye Mungu tayari alishampa kipawa hicho. Na si majini tu, Nabiullahi Suleimani aliweza kutawala viumbe mbalimbali. Ndege aliweza kuongea nao akamsikiliza na yeye akasikia. Wadudu, mpaka katika Qur'ani imesema hawa sisimizi walikuwa wakiambizana wakati msafara wa Nabiullahi Suleimani unakuja, wakaambizana, Nabiullahi Suleimani akasikia. Yule ni mtume ambaye Mungu alishampa uwezo mwenyewe. Mwenyezi Mungu alimjalia Suleimani kuwa nabii na mfalme, na akampa uwezo wa kuwa na mamlaka juu ya viumbe mbalimbali, ikiwemo upepo, ikiwemo maji, ikiwemo majini, ikiwemo ndege, ikiwemo wanyama. Sasa tusitake kwamba na sisi eti kwa sababu Nabiullahi Suleimani alifanya, we mtume, wewe nabii.
Hapana.
Lakini isitoshe utawala wa Suleimani ulishapita. Tupo katika utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye kigezo chetu, Qur'an ndiyo katiba yetu. Sasa leo hauwezi ukasema Museveni ni rais wa Uganda, Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa Tanzania. Hatuwezi tukafata amri kutoka kwa Museveni eti kwa sababu na yeye ni rais. Je, ni rais wetu?
Hapana, yule ni wa Uganda.
Ni wa Uganda. Utawala wake upo kule, si huku. Utawala wetu sisi ni wa Mama Samia Suluhu Hassan, ndiye tutakayetii amri zake. Sasa utawala wa Nabiullahi Suleiman ni ule ushapita. Tupo katika utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema tumfuate mtume na mafundisho yake. Nadhani nimeeleweka.
Umeeleweka Sheikh.
Naam.